Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zari the Boss Lady. Hivi leo juma ngapi bwana?
Leo Jumatano.
Leo wanasema ni siku ya nini?
Ya nini?
Maana naona jumbe zimekuwa nyingi sasa, ndio maana nikasema
Inaonekana wanamwataki watu. Ukiona Zari anaanza kuandika jumbe za hivi, unajua kuna sehemu amekutana watu wanamuongelea mabaya. Kuna watu wanakutana wanamchamba vitu kama vile. Kwa hiyo wanakutana
Au ndio ile vita ambayo umeniambia kwamba imeibuka kati ya timu Zari na timu
timu Zari na timu Tanasha. Ya, inawezekana pia kwa sababu wanaandika vitu vingi sana, wanaposti mara Zari iko hivi, wa kitambo sana, maisha magumu, wanamcheka. Unajua mpaka wanamcheka kwamba Diamond kampiga chini. Utakuja waletee kwamba ni issue ile ya Tiffah birthday kufanyika Tanzania, kwamba Diamond alimdanganya afu akampiga akamwacha Daktari Oni. Yaani mambo mengi sana kiukweli anaandika kule, anasema da, hizi zinatoka wapi hizi? Kwa Zari anaumia sasa hivi, ana hali ngumu, yani haelewi.
Ndio maana jumbe sasa zimekuwa nyingi.
Zimekuwa nyingi na yeye kwamba anamcheka sasa hivi Zari anateseka. Mara timu Zari wanalaumu pia kina Juma Lokole kuwa wanamjadili Zari the Boss Lady ICU. Bosi mnakuwa nini mando malipo wanakufanyia ni nini, wema wako umesababisha ni lazima namna gani mbona unaumia sana. Kwa Zari sometimes anakuwa anajikuta anaandika jumbe wana zile vitu hata kina Juma Lokole anasema Zari sasa hivi hana hela. Zari kama Imasa kanaongea kinyonge, hali imeshabadilika, ndio maana kuna video anasema ndio maana anakuwa anamfuatafuata Diamond.
Kalikuwa kanasema hivyo.
Kwa sasa unaona sasa ile maneno kama yale unajikuta Zari anayapata, alafu unakuta ameposti hata ya, unakuta watu wameposti hata timu yake, timu Zari, alafu Zari mwenyewe akaiona kwamba ndio maana sasa hivi Zari anamng'ang'ania Diamond.
Mbona kuna vita kubwa hivyo?
Kwa hiyo sema kwa mimi sasa namng'ang'ania, alafu Zari akimwangalia mtu anayeniongea na maisha yake, anamzidi sana huyu.
Ndio maana ule ujumbe wa kwanza anasema kwamba being you, anasema kuwa wewe itakuwa sawa kwa watu baadhi na haitakuwa sawa kwa watu baadhi. Kuna watu wengine watakuonea choyo, watakuonea wivu, watakushusha thamani wakati wewe thamani yako ni kubwa.
Wivu. Okay.
Lakini ujumbe wa pili ambao amekuja kuandika Zari the Boss Lady bwana, huu hapa ambao unasema kwamba you will never be criticized by someone who is doing more than you, kwamba hautokosolewa na mtu ambaye anafanya vizuri kuliko wewe.
Na mtu kuliko wewe.
Anasema you will be criticized by those doing less.
Kwamba siku zote huwa ni kauli yake, anapenda sana kusema kwamba siku zote mtu kwenye mafanikio hawezi kuwa akawa hater, akawa anamchukia mwingine, yani unakuwa unamuongea mabaya, si Zari kwa hivi na hivi, afu wewe
Kwa kama vile tuseme Mo Dewji aweza akamchukia Bakhresa,
akamchukia Diamond, Bakhresa, wale wenyewe matajiri kwa matajiri waweza hata, lakini anaweza kumchukia mtu ambaye anapambana naye kuinuka, atafute njia za kumkandamiza, anakuwa hivyo hazipo. Lakini sisi maskini, Zari anasema kwamba hivi maskini haters wote wanakuwa ni watu ambao hawana pesa. Yaani akishapata tu bando anaanza kumnanga na mtukana afanye nini, lakini sio maisha. Nakwambia sio vizuri. Na hicho kitu naga ndio kilio chake Zari. Anaaminigi wote wanaomtukanaga yeye huwa ni watu ambao hawana pesa. Maisha.
lakini kuna mengine
Kuna wengine wana pesa wambea tu, lakini wana pesa. Yani anasema mimi napenda tu mtandao, yani anatukana. Sio wote Zari the Boss Lady wanaokutukana labda eti wanaokuonea wivu ni watu ambao hawana pesa.
unamuelewesha,
Ya, kuna wengine ambao wana pesa kabisa lakini hakupendi tu. Kwa mfano labda uchukulie kwa mfano unakuta yeye anampenda Hamisa kindakindaki, alafu ana pesa zake. Alafu akiona wewe unajiteta kwa Mondi, anakuwa anaandika hata jumbe za kukutukana wewe. Kwa sababu mimi naamini kabisa kuna zile page zingine unakuta mtu ana mchongo zake, japokuwa msilingane labda kiuwezo, lakini naye ana mishe zake. Mmoja zile.
sio kwamba kapuku
Yeah, sio kwamba ni ka zero zero kwamba hana kitu.
kama ambao anasemaga Zari kwamba unakosa wamelala chini ya kagodoro kamechanika chanika, anasema niosheni hotspot, niosheni hotspot, ni
Fanyeje Alafu namwambia eti uko kutukana Zari. Zari, Zari, Zari niko na Bentley. Nikitoka hapa naenda kulala kwenye gorofa.
kama Mama Dodi.
Kuna watajiri hizo gari zenyewe ni za afu wanakuwa wanakutukana tu hizo gari Bentley zenyewe ni za watoto wa kwenda shule tuition. Kesho asubuhi shuleni wanakuwa wanaenda gari zingine kali. Kwa maisha bana, usichukulie wanaokutukana Zari ni wale watu ambao wanakuwa ni kiuchumi wako.
Ya, kuna wengine wako vizuri
Kuna wengine wako vizuri sana tena zaidi ya sana. Kwa hiyo usimchukulie kila mtu anayekupinga ukahisi kama vile huyu hapa maisha yanamsumbua ndio maana anipinga. Hapana.
hivi. Unajua kuna mtu kuwa tajiri lakini akawa bado na moyo mbaya,
Kabisa. Kabisa wengi tena wapo tu yani lina roho mbaya yani haitaki, lina hela za kutosha yani.
yeah? Lakini lina hela.
Yani kwamba Yani hakuna mtu wa kugusa hapa. Hakuna, sitaki mazoea nini, afu na roho mbaya, ninachukia watu. Nikiona dogo, kuna dogo anainuka inuka anataka kuja, inamkanyaga na boot day. Au linamwambia mimi usitaki nione mtu anataka kuchomoza kwenye ukoo, nataka nibaki mimi peke yangu. Watu wapo hivyo. Yaani mtu anataka, yani kama ni kwenye ukoo wenu basi anataka yeye ndo au anasifiwa kwamba yes, yule jamaa ana pesa nyingi
Kwa kumbe unakuta wewe una uwezo wa chini unapingwa na lile la juu.
La juu, yaani kwa sababu nataka zile sifa sio dogo akija kasi hizi sifa mimi atakuwa anapewa yule, alafu bado mdogo, mimi ni mkubwa na unabinywa kule kule.
Sasa yeye Zari anadhania ukishakuwa tajiri manake wewe unakuwa si mtu wa kukosoa, ni mtu wa kusupport.
Eti Na kusupport tu ya si nini ya.
Tufanye vizuri ya.
Unafikiri Diamond watu wanaomchukia, kuna wengine pia ambao ni matajiri wanatamani hata naye ashuke. Wapo mzee wanatumia hata nguvu zake kumshusha.
Kwani nali kama lile bifu kweli lipo la Joseph Kusaga na nani aliyekuwa nani yule bifu si ilikuwaga kwa ile nani marehemu Ruge, si ndivyo?
Nani? La marehemu Ruge.
Ruge na Diamond kipindi bifu lile linaanza, si Diamond alikuwa bado hana.
Bado hana pesa lakini Ruge alikuwa ni yuko juu na pesa zake nini.
Kwa msemo wako sio wote,
Sio wote. Kwa hiyo hilo bifu na nataka mtu akushushe.
kuna wengine wana pesa.
Kwa hiyo Zari bana, pole sana kwa changamoto unazozipitia, lakini ndio sehemu ya maisha. Na wanasema kwamba unapokuwa ukiwa hai binadamu lazima ukubaliane na hivi vitu kwamba utapendwa na pia utachukiwa. Kuna watu watakao kupenda, kuna watu watakao kuchukia. Unaweza kupendwa kwa asilimia kubwa au kuchukiwa kwa asilimia kubwa, yote inawezekana. Kwa hiyo ukiishi na hizo vitu unaweza ukafanya mambo yako vizuri na usiwe na stress. Lakini ukiwa unaishi kwa anavurugika kwa vitu vidogo sana.
Zari inaonekana watu wanamchanganya sana,
Yaani akikutana hata na post kama nne hivi zinamuongelea yeye afu vibaya, yani akili inakuwa obvious. Yaani anavuruga sema ni mimi, yani niko obvious kabisa.
mjukuu wangu niko obvious kabisa.
Kwa ndio hivyo bana, ni sehemu tu ya maisha.
Yeah, Zari cha msingi vumilia, endelea kupambana.
Ana issue zake.
Wanasema wewe kama anavyosema kwamba yeye ni mama, yeye ni baba kwa watoto wake.
Kwa maana inabidi uwe na moyo wa kibaba kweli.
Kwa hiyo maana yake uwe na moyo wa kibaba, usivurugike na vitu vidogo vidogo.
Kwa hiyo vitu vidogo kaanza kuumia mara imeenda karudi, hapana. Wewe kuwa na moyo, pambana tu kwa sababu Wema Sepetu tumetoka kuletea habari hapa ya Wema Sepetu amelalamika sana kwa watu ambao walikuwa wanamtukana, wanamwongea vibaya. Akamwambia kwamba hivi hivi mimi nishakakosea nini? Kila siku hata kama nikienda club si hela yangu, hata kama nimeenda Coco Beach mimi nimeenda, mnasema kwamba eti Wema kafulia nenda Coco Beach, wenzako nenda Dubai, ni mimi, ni maisha yangu. Unajua kanaumia.
Wanasema kwamba
So unajua kuna video ambayo inaonekana yuko beach kule, Coco Beach kule amekaa, wanasema kama wenzako wanaenda Dubai, wewe unakuja unakaa huko Coco Beach, sisi maskini tufanyeje? Akamwambia hayo ni maisha yangu, yanahusu nini nyie? Kwa sababu mimi ni maisha yangu nafanya hivyo kama mimi, lakini nyie mnani, kwani mimi nimekosea nini? Unajua zile. Kwa hiyo sometimes itabidi umwache kila mtu na maisha yake.
Du.
Msimwataki mtu ambaye vitu havifai.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.